Shida nini?
Hata mimi mwenyewe sijui shida nini.
Mzee Mzovu. We mzee Mzovu. Mzee, nakuomba unisikilize sana kwa makini. Huyu mwanamke jana hakulala nyumbani. Inawezekana vipi alale hapa? Na kama amelala hapa, basi wewe umelala naye. Sasa hili uliolianzisha nitajua mimi nalimalizaje. Huyu mwanamke kuanzia leo simtaki tena na atabaki hapa. Alafu mimi nitajua namalizana na wewe vipi.
Mwanamke, umesikia bwana wako alivyoongea? Kwa kwanza leo wewe mali yangu, utabaki hapa. Pita ndani. Pita ndani. Mpenzi wangu, yani amini kwamba sasa hivi upo mikono salama. Relax. Upo kwangu sasa hivi. Yule mpuzi wako achana naye. Unaelewa? Cheka basi. Au unasemaje?
Kweli kabisa.
Au enjoy kwa nami?
Na enjoy.
Basi sawa.
Tulia hapo. Hapa sina kwa bwana yako eh?
Bwana wake.
Achana nao wale mataila. Wale wapo hapo, wale wametolewa Milembe. Unaelewa? Kwa nini?
Wewe mzee, afadhali nimekukuta. Tena naomba unisikilize kwa umakini sana. Sawa? Kwa sababu mimi tangu niwe naye mpenzi wangu sijawahi kumchunja.
Sasa mbona umepita kwa bwana wako pale?
Kwa hiyo upo serious nirudi kwa yule mwanaume, si ndio?
Lakini leo anakuja kuniambia kwamba ana mimba. Kwa kuuza chini chini kwamba wewe unapita naye kwamba hii mimba itakuwa ya kwako tu. Iwe siwe.
Sasa ndugu yangu, yani umetoka huko kote mbio mpaka hapa kwangu kuletea kesi kama hii. Hivi umeshindwa kwenda kwa mwenyekiti ndugu yangu tukamalize?
Kwa mwenyekiti mimi simjui. Au mwenyekiti mimi sijamuona hapa kijijini. Eh? Mimi mwenyekiti nimemuona na nikaona si haba kumpeleka mwenyekiti, mimi wewe nakuweza kivyovyote. Na ndio maana nikaamua kwamba nikuletea hapa.
Ndugu yangu, mbona unafika mbali sana huko? Tambua mtoto wa kiume. Itakiwa tukutane mimi na wewe kwa mwenyekiti tuyamalize. Sasa umekuja hadi hapa, unaonekea picha gani labda?
Kama ungekuwa unataka picha nzuri, basi usingeleta hizi tabia zako za kimalaya malaya. Mimi nakuachia. Leo kukuachia kwake sijakuachia mazima yani. Naenda narudi, nataka hii mimba itoke. Namtaka mpenzi wangu mimi. Nimemaliza.
Mchukue, mpeleke ndani mwenzio. Peleke ndani mwenzio.
Sasa
nini? Kimya. Wewe mwenyewe nimekufazi tu hapa ndani. Ukileta jeuri yako nitakutimua wewe, atabaki mwenzio. Nadhani umeelewa. Unataka kubaki hapa, unataka kwenda kwa mpuzi mwenzio? Nakuuliza wewe.
Baki.
Ah, fanya ulichokuambia. Haraka. Maisha mimi nitatoboa kweli. Mwanamke wa kwanza nimeletewa, nimesusiwa. Mwanamke wa pili nimesusiwa. Na yule wa tatu yule aliyopita hapa, muda wote nitaletewa hapa hapa.
Mimi nipo serious, nilikuwa nakuleta pale nashangaa pale umepita umekuja huku.
Ah, sasa usije ukanitafuta tena katika maisha yako.
We nenda, kwanza ulikuwa unakula kilo 2 wewe. Unajaza tu choo nyumbani kwangu. Nenda kaishi huko kwa bwanako.
We nani?
Nikuulize wewe ndo nani?
Huyu mzee yuko wapi?
Mzee hata hayupo hapa.
Ah, akirudi mwambie aniletee vidongo vidogo vidimdimu, si unajua tena. Ukiniangalia hata kwa macho yako ya nyama, si unaona kabisa kama nina mimba. Kwa hiyo usisahau kumwambia niko ndani.
Makubwa, mimba tena.
Ah, Muhando.
Ndiyo ndugu yangu.
Kama kawaida.
Safi.
Naona fresh.
Ah, hakika.
Ah, huko unatokea wapi ndugu?
Ndugu yangu natokea kwa mzee Mzovu hapo. Kumpeleka shemeji yako. Unajua shemeji yako sasa hivi simuelewi. Unaona? Sasa katika kuchunguza chunguza napata habari kwamba mzee Mzovu ndo anamchanganya yule mtu. Kwa hiyo mimi nilichokifanya sasa nimemchukua mimi, nimempeleka pale kwa mzee Mzovu.
Yule mzee Mzovu pale?
Eh.
Alafu unajua wake zetu wanatuchiti sana. Mimi mwenyewe mke wangu ipo huko huko, nilimwacha kule. Nikataka ajifunze, lakini mpaka leo hajarudi nyumbani.
Wewe mwanamke, naomba usikize kwa makini. Mimi nitatoka hapa na kuachia pesa kwa ajili ya matumizi ya hapa nyumbani. Kuanzia mchana mpaka jioni. Natakiwa tule tushibe. Mimi, wewe na mwenzio lala humo ndani mu. Hii pesa tutaenda kununua unga na vitu vyake vyote vidogo vidogo vya mboga. Vitoshe, tule tushibe. Wewe ndio unakuwa kidogo potimamu na mwenye kujielewa, na tutaendana mimi na wewe. Lakini mwenzio anapenda kulala muda wote ndani mu. Huyu mvivu. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa umakini. Sitaki tena nimerudi hapa nikutishie chakula bado. Utanielewa vibaya na wewe.
Unaona huu mguu nikopo naenda huko huko nikamfuate.
Bana, kusema kweli yule mzee ana changamoto sana. Leo kipindi namkimbiza mke wangu, nikamkuta pale mkeo amekaa na mzee Mzovu. Sikujua kinachoendelea, kumbe na wewe umemwacha pale.
Hawa wanawake hawajao sana. Ila mimi nashauri kitu kimoja. Tuwaache pale pale ili wajifunze. Sababu mimi najua mzee Mzovu hawezi kukaa na wanawake wote wale. Uwezo huo hana, lazima tu wale atawashindwa watarudi tu wale.
Hilo kweli nalo ulisema. Wale tuwaache pale pale wajifunze.
Basi haina shida, tufanye hivyo. Yule mimi na imani wale watanyooka.
Basi ndugu yangu turudi huku tuelekee zetu hivi.
Turudi zetu.
Fanya hivyo kama nilivyokuambia. Nenda sokoni. Urudi upike. Sawa?
Ah, sawa. Yaani hela hii. Eti kanipa hela ninunue vitu, niwapikie, mwenzangu kalala tu ndani, yeye ameondoka. Hapa ninaenda zangu hapo rodi, nanunua chips zangu nakula, naweka na bando kwenye simu yangu inayobaki naweka huko. Alafu narudi hapa kama sio mie mkavu, mbona utanikoma? Eti tu nikanunue vitu, nirudi nikome masufuria nipike. Naumwa. Hey.
Nataka chai. Nataki uji na chai. Chai. Sio uji, chai nataka.
We Jadu. Jadu.
Mideko. Mama yangu. Yaani vimisi mideko hapa ninavyokuambia na ukuku tu niliokuwa nao hapa mbona balaa. Niambie.
Ujue Jadu, acha masiara. Tumekuja kule nyumbani kwenu, wewe pamoja na mkeo hampo.
Wewe unasema kweli mmekuja nyumbani?
Ndio, na mkeo anadaiwa hela ya vikoba mpaka leo hajalipa.
Ehe, afadhali. Sasa nenda kwa ndani huko, kamwambie mwanamke mwenzio aniletee chakula. Mimi njaa inaniuma vibaya mno hapa.
Chakula? Chakula gani hicho unazungumzia?
Chakula gani? Si nazungumzia ugali.
Hamna chakula chochote kilichopikwa humo ndani. Hata wewe mwanamke wako hayupo, sijui hata kaelekea wapi.
Mbona shindwa kuelewa? Mimi nimemwachia shilingi 5,000 ili aende sokoni anunue cha kununua, aje apike, nikirudi mimi nikute chakula nile. Sasa unavyoniambia hayupo, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa.
Kwa hiyo unataka kuniambia ile hela hajalipa mpaka leo?
Ndio hivyo. Na sasa hivi watu wa vikoba hapo nyumbani kwenu wanavunja mlango.
Mama yangu. Sasa hapa sina budi, unangoja kwanza niwahi, maana mule ndani kuna vitu vya thamani kibao. Na isitoshe kuna vingine kanunulia jicho mule, nikipoteza tu mimi mule hasara.
Atakuwa ameenda wapi sasa?
Sijui hata kaelekea wapi.
Yaani mimi nashindwa kuelewa kabisa. Haya yote unataka wewe. Yaani wewe toka ufike hapa, yaani ni mtu wa kulala tu ndani, kulala kulala na wewe. Yaani mpaka namkabidhi yule pesa, sijui kumbe ana tabia za wizi. Ameondoka mpaka saizi chakula hakuna. Ah, tunakula nini? Sasa cha kufanya, wewe ingia ndani, mimi subiri nikamtafute.
Makubwa. Shogangu, ulikuwa wapi? Maana mwanaume kaja hapa akakutafuta na inasemekana kwamba alikuachia hela ya kula.
Kweli hela ameniachia. Hela nikaenda zangu hapo road, nimekula chips, nikaeka na bando. Basi maisha yanaenda. Mimi sijaletwa humu ndani kuja kufanya kazi. Sio mfanya kazi mimi.
Shogangu, umenisahau.
Kwani wewe ndugu yangu? Hadi nikukumbuke. Tulipangana mimi na yeye tuje tumchune. Yaani umemwona yule mwanaume alionileta?
Ndio.
Japo naishi naye ila simpendi. Ila nimempenda huyo mzee. Yaani nimempenda, nimekufa nimeoza. Na nilijua hana mke, ndo nashangaa nilivyoletwa hapa na kukuta wewe. Nilikuwaje mwenzangu?
Hata mimi mwenyewe vile vile namuelewa sana huyu mzee kuliko hata yule mwanaume wangu. Kwa hiyo mimi ninavyoona bora tu tuendelee kuishi hapa hapa, kwa kuwa anavyoonekana huyu mzee ana hela, bora tuendelee kuishi hapa hapa ili tuendelee kumchuna. Kwa mimi ninavyoona wale wanaume wetu tunawaweza, tutaenda tu kuwaomba msamaha. Au wewe unaonaje?
Yaani shoga yangu ulipolala ndo nimeamka mimi. Mwenyewe nilikuwa na hivyo hivyo kama ulivyozungumza wewe.
Basi sawa shoga yangu, kwa kuwa mawazo yetu yanaenda sawa, hamna shida.
Ananiambia hadi ukumbuke.
Haya basi sawa, acha na mimi nimngoje, akirudi nimuombe hela ya chakula. Kama ataninyima nitaondoka zangu.
Hiyo utajua mwenyewe juu yako.
Hivyo mwanamke, si nilikupa pesa mimi ufanye mazingira ya kula hapa nyumbani? Mpaka saa hizi hakuna chakula chochote ulichopika. Alafu sitoshe mwenzio yupo ndani, unategemea atakula nini?
Mwenzangu au wenzangu? Mimi nimeenda zangu huko kula chips, nimerudi nimemkuta mwingine ndani. Kwa hiyo tupo watatu. Baada ya yule wa kwanza niliyomkuta, mimi wa pili, kuna mwingine wa tatu.
Humu ndani kuna mwanamke mwingine tena? Ametokea wapi na nani?
Unaniuliza mimi wakati mwanamke umetembea naye wewe? Haya, niambie, kwa hiyo 5,000 tutakulaje? Wanawake watatu na wewe mwenyewe wanne.
Unataka kuniua eh? Sasa cha kufanya, mimi naenda kuanza na huyo wa ndani huko. Namtimua, mnafuata nyinyi. Wote mnaondoka hapa kwangu.
Hatari makubwa, leo watatu kesho wanne. Sasa hapo cha kufanya yule mwanaume, mimi naomba unitafutie na huyu niende zangu. Mimi siwezi mambo ya matala. Leo kaja watatu kesho wanne. Na tukikaa tunazidi kuongezeka. Mimi siwezi mambo haya sasa.
Nini? Kuna nini tena? Mume wetu. Shida nini? Jamani.
Pesha. Hata mimi mwenyewe sijui shida ni nini. Maana nimesikia analia huko. Nakuja kuangalia na mkuta ni yeye.
Mume wangu, una shida gani? Jamani, kwani amepatwa na nini huyu?
Mimi mwenyewe nilikuwa nimelala huko ndani. Nikasikia tu sauti nyau nyau.
Nanyanyuka nafungua mlango kuangalia sebleni, namkuta yeye ndo amekaa. Ndo analia hivyo nyau. Sijajua shida ni nini kwa kweli.
Hii changamoto kwa kweli.
Yaani huyu kasharogwa. Cha kufanya hapa, kila mtu akabeba mabegi yake tuondokeni. Tutakuja tulogwe tuwe kama yeye hapa.
Jamani, kwa elimu.
Ah, mimi mwenyewe hata sibaki kwa hali inaogopesha.
Wenzangu wote wameondoka, nimebaki mimi tu. Ila namuonea huruma baba watu, maskini. Ila kwa hali hii na mimi hata sibaki, naondoka.
Pumbavu. Yaani mmekaa mmejazana tu hapa, mnakula ugali wa bure tu, mabwana zenu mmekususeni, mmekuacheni, wamenisusia mimi. Yaani mnaona mimi mjinga, mnichune tu. Pesa yenyewe kwa ngumu sasa hivi. Kila mtu akafe kwa bwana wake.